Wagoma kuondoka nyumbani baada ya mchezo kutamatika na Young Africans kushindwa kufuzu robo fainali na kuishia katika hatua ya robo ya makundi, ambapo mchezo huu wa leo kitu ambacho kilichotakiwa kuwafanya Young Africans waweze kufuzu robo fainali ni alama tatu pekee, tofauti na MC Alger ambao wao alama moja tu na ambayo imewaweza kuwafudhisha kufika robo fainali. Mtazamaji wangu, haya ni matumaini ambayo mashabiki wa Young Africans hawakutarajia wala hawakutegemea. Waliamini ya kwamba wataondoka na alama tatu na watafunga magoli matatu, wengine wakisema kwamba watafunga magoli mawili. Mtazamaji wangu, na hivi ndio hali ilivyo hapa Benjamin Mkapa mida huku gari la MC Alger likiwa hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapeleka nchini kwao Algeria mashabiki wao hawa, mashujaa wao hawa ambao siku ya leo wameweza kufuzu robo fainali. Mtazamaji wangu, endelea kuangalia, hii ni hali ya uwanja ilivyo hapa Benjamin Mkapa. Na huyu ni msanii Meja Kunta ambaye
Halo, yani mimi yani nashinda yani niongee kipi rafiki yangu? Oa, njoo ongea mwanangu.
tuongea mechi kwanza, umeionaje siku ya leo?
Ah, yani leo mechi ya leo mimi sijaielewa kabisa. Hasa nashindwa nipeleke lawama kwa kocha au kwa wachezaji. Kwa sababu kwanza wachezaji wamecheza wamechoka. Alafu kitu kingine tunachojiuliza, hivi kwa nini Pacome kakaa nje kipindi cha kwanza? Sababu ni nini?
Mgonjwa.
Ugonjwa nini? Mbona kaingia, tumemwona akabadilisha mchezo na tumeona anachokifanya.
Maji alizidi unga, mambo yalizidi kuwa magumu, kaamua achezeshwe.
Ah, sasa kama ni hivyo maji yanakuwa yani yanazidi unga, basi akiingizwa hivyo hivyo acheze hivyo hivyo, kwa sababu tunajua umuhimu wa Pacome na kwa sababu kipindi cha kwanza zile dakika yani za kipindi cha kwanza Waarabu tunajua kwenye jua wanakuwa wapo, maana yake tungetumia nafasi hiyo ile saa 10 tungepata goli la kuongoza na tukawa na confidence ya mchezo. Mwisho wa siku dakika za jioni ndo tunajifanya tunachangamka.
Kwa kilichofanya siku ya leo mshindwa kuondoka na matokeo ni kukosekana kwa Pacome Zouzoua kipindi cha kwanza.
Eh, hiyo naye ni moja ya sababu, kwa sababu ilikuwa nani Musonda na Dube, yani walikuwa hawana msaada, yani maana yake alikuwa kama anaongeza idadi ya wachezaji tu, kama umeangalia hata hiyo mchezo ulipokuwa yeah.
Kwa kulikuwa kuna namna hamwanzishi Chama kuliko Musonda.
Na hapo sasa sijajua, labda kwa sababu Chama alitokea majeruhi, inawezekana labda hayupo vizuri, basi tusilalamike sana. Kwa nini Pacome akae nje?
Kwa swala ni Pacome tu tunalia naye.
Pacome nani asomjua jamani? Katika zile goli nne Belouizdad walikufa hapa, yeye alikuwa ni mchango mkubwa,
Ilikuwa Pacome Day.
hakustahili kukaa nje yeah.
Kwa kikosi kipana hamna, kikosekana mmoja timu yote imelemaa.
Hapana, sisi ndo tumezidi, sio hiyo. Na wachezaji wamecheza leo wamechoka, yani wamechoka, tukiacha na kocha. Mi naona ni lawama ziende kote tu, wachezaji sijaelewa, kocha naye sijaelewa.
Au mpinzani alikuwa bora zaidi siku ya leo?
Hapana, hakuwa na ubora wote, hakuwa na ubora wote, hakuwa na ubora wote, kwa sababu muda wote wanacheza wapo nyuma. Sasa alikuwa na ubora gani? Hamna shambulizi waliofanya la kutufanya tu, yani la kutuchanganya. Ya, sasa mpira ulikuwa na uwezo wa kufunga, tunashindwa kumalizia. Yaani imetuumiza sana, sisi sio kutoka makundi.
Haugusa achia, twende robo finali ndio imewaponza siku ya leo.
Yaani ndio imeishia hapa, inauma. Yaani sasa hivi tunawaza hata mtaani tunarudije.
Sasa ndo unajisikiaje mtani yeye kashavuka robo finali, kesho atafunga Ahmed Ally anakwambia atafunga magoli 2000. Yeye robo finali anatinga, unajisikiaje kwa upande wako?
Hawa robo finali si hawatutishi, kwa sababu labda wakifika finali ndio watatutisha, sababu sisi kama finali tumefika, waje na kombe.
Sasa kwa nini hawatisha wakati nyinyi mmeishia makundi?
Ah, huko shirikisho sisi tushafika finali. Kwa hiyo wakija na kombe si ndio watatunyamazisha, lakini wakifika finali wafike wapi hawatutishi.
Yaani mwaka huu mmeshindwa kutoboa.
Medali tumevaa. Eh, wao wapige kelele wanavyopiga basi.
Kwa nguvu tunairudishia ligi kuu ambayo inazinduliwa mwezi wa pili, mambo yanaanza upya.
Ya ligi kuu sasa hivi yani itakuwa tumuelewi mtu. Guza achie itabaki hapa nyumbani. Ya.
Shukrani sana.
Asante.